This is UWM Studio.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji na wasikilizaji. Kwa majina yangu Ezekia Buzubona, Muhangaza wa huku kwetu Ngara. Karibu katika kipindi cha Hapa na Pale. Tunapoelekea kumaliza mwaka, naamini kwamba baadhi ya watu mmekutana na changamoto kadha wa kadha, maisha ya hapa na pale yanayojitokeza, pengine yawezekana umeugua, pengine yawezekana labda umekutana na changamoto aina mbalimbali, pengine, lakini yote ni mema, yote ni mema. Kikubwa ni kuwa mzima. Kama uliwahi kuugua ukatibiwa ukapona, ukapata misukosuko aina mbalimbali, hatimaye umeishinda, ndio tunamaliza mwaka hivyo. Hebu nipende kuwasalimia wote wahangaza wenzangu washubi wale na mwiliwe Wahaya kule wale sijui wanasema ni Warairota. Hebu comment bwana, mnikumbushe wenyewe huko mnasemaje? Kuna kule kwa Wasukuma Ulimhora Bebe. Kuna wote ni hawa ni baadhi ya jamaa zangu. Jamaa zangu mbona watu wanaompenda Muhangaza Halisi wako wengi sana, lakini nakuwa naongea na wale wakilishi mpaka kule kwa Wajaruo Wanchinyinyenda, kwa Wajaruo kule wakina Wakurya Mura Mura, wale wa nani wa Dar es Salaam, kama vipi mwanangu? Watu wa Dar es Salaam hao wanazungumza Kiswahili. Kiswahili chao ni changamoto sana. Kama sisi ambao tuko huku pembezoni mwa Tanzania. Yaani unakuta wanasema sisi ni Warundi. Sisi ni Warundi. Lakini anyway, huko tusiende sana. Kilichonileta hapa ni kuwatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya 2000 na ngapi? 2020 hizo 23. Tunakaribia. Bado masaa tu machache, masaa kama 20 na ngapi hivi, kama masaa 30 na kitu, 20 hivi. Halafu baada ya hapo nipende kuwatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya. Jamaa zangu, viongozi wa serikali, mamlaka ya mji mdogo Rulenge hapa kwetu. Rulenge kwetu, mamlaka ya mji mdogo. Kupata kasoda kwanza kidogo. Kwanza nipende kuwakaribisha, karibuni kwangu mwaka mpya. Kuna vitu kama hivi. Kuna kuku, tutakula kuku. Ukienda mbele zaidi hata ng'ombe. Kwa hiyo mtu usione shida kutoka Tarime kuja kwa Muhangaza Halisi hapa. Anatoka Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Arusha. Kule kwa kina nani? Kwa kina hayati Benjamin Mkapa. Huko wanapahitaji Lupaso, Lupaso, Lupaso. Karibu kwa Muhangaza Halisi hapa. Niko vizuri, nimejipanga. Krismasi imepita kidogo, lakini mwaka mpya nawakaribisha kabisa. Ndio hii hapa mimi nimeshai hapa. Mwenyekiti wa mamlaka anaitwa nani? Anaitwa tanikumbusha. Mkuu wa wilaya huku kwetu Ngara. Heri ya Krismasi na mwaka mpya 2023. Ndugu Chanamila. Jamani, jembe kweli huyu. Huyu. Yani katika watu mimi niliokwishaona, huyu naye ni mtu. Yaani huyu basi najua watu utasema oh, Muhangaza Halisi anajikosha kwa sababu anaongea na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa si ni wa kwetu jamani. Mkuu wa mkoa ni wa kwetu. Sisi huku kwetu Ngara. Na sisi tumo. Tunaongozwa na ndugu yetu Chanamila. Chanamila.
Hapo nafikiri wote nipende kuwapa salamu ya Krismasi na mwaka mpya 2023. Naamini kwamba tutakuwa vizuri katika kusukuma gurudumu la mwaka 2023. Kaa tayari, muwe tayari, mazuri yako mbele. Kuna nyimbo niliimba inasema mazuri yako mbele. Wewe unaitembelea kule kwenye akaunti ya Ezekia Buzubona utakutana nayo. Mazuri yako mbele, subscribe, share, like, zungumza na mimi Muhangaza Halisi. Naamini kwamba 2023 kuna vitu tunaenda kuwaletea ikiwemo na comedy ya Muhangaza Halisi na zile nyimbo za kumtukuza Mungu kwa njia ya uinjilishaji. Ezekia Buzubona YouTube. Jamani, mwe mna subscribe hizi channel. Naamini kwamba kuna baadhi ya watu wanasema hivi, huyu Muhangaza Halisi bwana, mimi siwezi kusubscribe kwake maana hawezi kutoboa. Huwezi kujua ya kesho. Ya kesho ni siri ya Mungu, hamna anayejua. Kwa hiyo kimsingi watu wangu nawapenda kabisa na waheshimu. Naamini kwamba tuko pamoja. Ukiona jambo linakutatanisha kuhusiana na mimi Muhangaza Halisi, hebu kwanza nipende kuwaomba radhi kwa yale yaliyopita. Unajua unapomaliza mwaka ni pamoja na kulipa madeni, ni pamoja na kuomba misamaha wale uliokwisha wakosea, ni pamoja na kupanga kuanza mwaka mpya. Sasa ni kujipanga, kuweka malengo na madhumuni ya jambo fulani. Wapendwa, nipende kuambia kwamba wakati mwingine natakiwa unapoanza mwaka ujipange, ili upange uanze ufanye majukumu ya yale yatarajiwayo, na unamtanguliza Mungu mbele. Bila shaka naamini kwamba unatoboa utakapomtanguliza Mungu mbele kwenye shughuli zako mwaka 2023, nina imani kwamba utaenda kufanikiwa. Hata sisi, hata mimi Muhangaza Halisi naamini kwamba kesho na kesho kutwa huenda viwango vikapanda, wale nisiowagusa nikawagusa. Maana mimi kazi yangu jamani, mimi nakuwa nazungumza mambo ya kawaida kabisa, na nilishasema isitokee mtu akasema kwamba Muhangaza Halisi anatutukana. Hapana. Mimi kwanza, mimi kitu cha kwanza ninachotaka kuambia, hiki ninachokuwa nakizungumza mimi mwenyewe nakipenda. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mshabiki wa hiki ninachokizungumza, lakini sio kwamba nimezungumza matapeli wa barabarani kwamba nimetuma askari waje wakukamate au nimemwambia OCD, na mimi namwambia OCD akushughulikie. Mimi ni nani? Mimi si chochote, mimi si lolote. Mimi ni mtu wa kawaida. Haya ninayokuwa nayazungumza ni sehemu ya burudani au yani kawaida kabisa. Wala sio kwamba kuna mtu amenituma nenda kazungumze huyu askari amekula rushwa barabarani. Kama unataka kula rushwa barabarani, kula. Wala mimi hayanihusu. Ni kama mimi Muhangaza, kama nataka kuzungumza nao kula rushwa, zungumza, lakini hakuna aliyeniagiza. Sasa na wewe kama unataka kula rushwa, rushwa. Kama unataka kula rushwa, kula. Mimi sina mamlaka ya kuangalia wanaokula rushwa kwamba niwaangalie, na hata nikiwaona sina mamlaka ya kuwashtaki. Hata kama nawaona ningeweza, kama ningekuwa na uwezo, si ningewapeleka panapohusika. Kwa hiyo naomba kabisa mniwie radhi kabisa. Nyie ni rafiki zangu, ni ndugu zangu. Hii ni sehemu ya burudani. Kama ni sawa na mtu kuimba nyimbo ya Bongo Flava, akaimba akasema mpenzi nakupenda Zuena, lakini sio kwamba Zuena yuko, kumbe pale jirani kuna bibi anaitwa Zuena, sio kwamba amemuimba bibi. Huo ni mfano najaribu kutoa. Kwa hiyo nikisema askari wa barabarani mnakula rushwa, msije mkasema kwamba eti mkasema kwamba oh, alitusema sisi siku ile alipita alikuwa na gari hapana. Baada ya hapo nipende kumshukuru, shukrani zangu za dhati kwa OCD wa wilaya Kwa kufanya usalama ndani ya sikukuu hizi zinazopita, Krismasi. Jamani, watu tulikuwa tumetulia kabisa. Hakuna mtu aliyebomolewa nyumba wala hakuna mtu aliyekamatwa barabarani akapigwa kiboko. Hiyo ni dalili ya kwamba amani ilikuwepo. Amani ilikuwepo. Kwa OCD nakupa tano kabisa kwa kazi nzuri unayoifanya na askari wako. Tuko vizuri, hakuna mtu aliyeumia, hakuna ajali hata moja, hakuna aliyedhulumiwa. Naamini kwamba hata pale kituoni ukienda sasa hivi huwezi kukuta kesi yoyote inayohusu habari za kudhulumiwa, kupigwa, kufanyaje. Yaani tuko vizuri kabisa. Sijajua labda kwa mikoa mingine, ila kama mkoa wetu wa Kagera tuko vizuri. Tuko vizuri kabisa. Shukrani zangu za dhati pekee kabisa kwa OCD wa wilaya yetu ya Ngara. Mazuri yako mbele, maisha do haya haya. Jamani, hakuna maisha mengine. Muhangaza Halisi mkiniona niko hivi, maana yake maisha ni haya. Msije mkasema Muhangaza Halisi itakiwa navaa suti, ya napiga tai. Siku ikipatikana nitavaa suti. Siku kiatu siku kikipatikana, sema tu leo nimeazima ka eneo ka kujistiri, kwa sababu unajua kuanza mwaka huwa sio kitu chepesi kama unavyofikiri. Kuanza mwaka nayo ni natakiwa mshukuru Mungu. Kwa hiyo ukifika sehemu ukaenda kuazima kaeneo kama haka, ukakodi, ukakaa, ukaongea Muhangaza Halisi, ukaongea na jamaa zako, sio, nafikiri sio mbaya. Sio mbaya. Lakini share, like, comment, mazuri yako mbele, na tunamshukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka 2022 kwenda mwaka 2023. Nakupa tano, kamata tano na kasoda ka Pepsi, mazuri yako mbele. Asante.
This is UWM Studio.
Mgeni wetu amepatikana.